Kiev. Mamlaka nchini Ukraine zimesema leo kuwa makombora ya Urusi yameipiga zaidi ya miji 40. Taarifa hii imetolewa baada ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kupiga kura na kutangaza kuwa unyakuzi wa Moscow wa maeneo ya kusini na mashariki mwa Ukraine ni batili. Huko mjini Brussels nchini Ubelgiji, mataifa zaidi ya 50 ya magharibi ambayo ni washirika wakuu wa Kiev yalitoa ahadi ya misaada zaidi ya kijeshi kwa Ukraine, hasa mifumo ya ulinzi wa anga. Urusi kwa upande wake imerejelea msimamo wake kwamba misaada ya nchi za magharibi kwa Ukraine inaonyesha kuwa wao ni wahusika wa moja kwa moja katika mgogoro huo na kuonya kwamba kuijumuisha Ukraine katika muungano wa kujihami wa NATO kunaweza kuanzisha vita vya tatu vya dunia. Istanbul. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema nchi yake inalenga kukomesha haraka iwezekanavyo umwagaji damu katika vita kati ya Urusi na Ukraine licha ya kuwepo vikwazo lukuki. Rais huyo wa Uturuki amesisitiza pia kuwa amani inaweza kupatikana kupitia diplomasia.
Ukrayna'daki krizin bölgesel ve küresel ölçekteki etkilerini hepimiz yakından hissediyoruz.
Sote tunakabiliwa na athari za mzozo wa Ukraine katika kiwango cha kikanda na hata kimataifa.
Adil bir barışın diplomasi yoluyla sağlanabileceğini, savaşın kazananı, adil bir barışın ise kaybedeni olmayacağını hep söylüyorum.
Siku zote huwa nasema kwamba amani ya haki inaweza kupatikana kwa njia ya diplomasia na kwamba hakuna mshindi katika vita na hakuna anayepoteza katika kuisaka amani yenye usawa.
Savaşın kazananı, adil bir barışın ise kaybedeni olmayacağını hep söylüyorum.
Erdogan ameyasema hayo katika mkutano wa kikanda wa mataifa ya Asia unaoendelea katika mji mkuu wa Kazakhstan, Astana, ambako pia anatarajia baadaye leo kukutana kwa mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin. Uturuki ambayo pia ni mwanachama wa NATO imekuwa ikijaribu kuwa mpatanishi katika mzozo huu wa Urusi na Ukraine. Imesema pia kuwa tayari kwa usuluhishi kati ya Urusi na mataifa ya Magharibi.